Yaani kulijua jina la Yesu na umuhimu wake. Lugha yangu ni nzuri kweli? Kulijua jina la Yesu na umuhimu wa hilo jina. Haleluya. Sema amen. Jina la Yesu ni jina la kitofauti sana. Limekuwa ni jina lenye kutamkwa na limeonekana matokeo yake kwa watu wengi. Haleluya. Kumekuwa na matokeo makubwa kwa waliojua kulitumia jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hebu fungua kwanza Isaya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6 unasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri, alafu wa Ajabu, Mungu, alafu mwenye nguvu. Haleluya. Sio tu Mungu peke yake, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi mfalme na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Jina la Yesu na umuhimu na nguvu zake. Amen. Haleluya. Mara nyingi tumekuwa tukiliita na kulitaja jina la Yesu, which is good. Tumeliita na kulitaja jina la Yesu, lakini naomba tuambatanishe na hii picha kidogo, alafu nitaenda Agano Jipya. Picha hii ya kwanza inasema kuzaliwa huyo atakapozaliwa, maana kinachozaliwa kinatokana na kitu fulani. Kinachozaliwa kinatokana na kitu fulani. Amen. Na Biblia inasema kuhusu Yesu kuzaliwa kwake. Na kama Yesu anazaliwa, anazaliwa kutokana na nini? Amen. Maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Alafu huyo neno akafanyika mwili. Kwa hiyo huyo aliyezaliwa ana asili ya neno. Ana asili ya nini? Ya neno. Kwa hiyo neno ndio Mungu, neno likavaa mwili, likawa mwili, akazaliwa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka twende vizuri kwa sababu kuna watu wanapotamka jina la Yesu bado wanachelewa, hawaoni matokeo. Na mimi nataka tuone uwezo uliomo ndani ya hilo jina, na ukishajua unaweza ukalitamka na ukaona matokeo yake. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Biblia imesema hivi, ataitwa jina lake, ataitwa jina lake, ataitwa jina lake, ataitwa nani? Jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele, Mfalme wa amani. Sasa unapokuja kufika mahali kwenye jina, mahali pengine anaitwa Immanueli, Mungu pamoja nasi. Immanueli, Mungu pamoja nasi. Haya majina yote unayaona, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, huyo anaitwa Mungu, ndani yake huyo Mungu. Amen. Ndani yake huyo mshauri wa ajabu, ndani yake huyo anayetamkwa mfalme wa amani, huyo anasema maongeo yake ya enzi ya utawala. Sijui nitumie lugha gani hapa, Kiswahili kizuri. Haleluya. Sema amen, amen.
Na nataka nitembee kwenye lugha nyingine kidogo uone neno maongeo yake ya enzi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali inatakiwa tuingie, tusitaje jina la Yesu alafu tuone matokeo. Nataka useme tu kwa jina la Yesu mahali, alafu kuna kitu kinabadilika, kuna kitu kinatokea. Amen. Yaani sio unataja jina la Yesu asubuhi mpaka jioni alafu hakuna kinachotokea. Nataka tukilitamka ile jina tuone na kile kitu kinachotokea. Maongeo ya enzi yake, haleluya, ni kusema muongezeko wa utawala alionao katika amani hautaisha. Katika kiti cha enzi cha Daudi juu ya falme yake atasimamisha na kuimarisha hukumu na haki. Amen. Hukumu na haki katika nyakati zote za majira. Amen. Atasimamisha na and of the increase of his government and the peace there shall be no end. Huo utawala wake anapokuja huyo hautakoma huo utawala. Na huo utawala utakuwa umebeba na amani isiyoisha na hukumu itakayokuwa inaendelea. Kutakuwa na hilo jina likitembeza nguvu ya kutoa judgment. Kutoa judgment ni kutoa hukumu. Kutoa hukumu ni kutafuta kilicho cha huyu mwenye haki apewe, huyu ni mwovu aendelee kukaa katika hukumu. Amen. Neno hukumu jamani ina saidi mbili. Leo ni siku ya hukumu ya kesi ya fulani. Unasikia hakimu anasema huyu hana hatia, aachiliwe. Sema amen, amen. Lakini kuna huyu na huyu wametiwa hatiani, nao wamehukumiwa kwenda kifungoni miaka 15. Sasa hapo ndipo mahali panachoitwa kiti chake cha enzi cha utawala wa kuhukumu hakitakuwa na mwisho. Sasa huyu ni Mungu, huyu ni mfalme wa amani, huyu ndiye anaitwa mwenye anaitwa mshauri wa ajabu. Lakini huyo haya majina yote yakaingizwa kwenye jina moja. Amen. Haya majina haya yote yenye kuhusishwa na kazi. Kwa mfano, hapata kuwepo na wokovu kwa mwingine, kwa jina la mwingine isipokuwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wokovu au salvation, sijui nisemeje wokovu. Wokovu nitumie lugha gani? Kuna kusema kuokoka. Haleluya. Kuokoka maana yake ni kutolewa dhambini, amen, na kuingizwa kwenye haki. Hakuna jina linaloweza kukutoa wewe dhambini isipokuwa jina lake. Haleluya. Okay, kwenye hilo jina alisema magonjwa nayo yanaponywa. Sasa kwenye hilo jina kila ugonjwa, jamani, kila ugonjwa uliopo juu ya uso wa dunia na ule bado haujatengenezwa, utakaotengenezeka tena baadaye na wazungu watakapotengeneza. Kila ugonjwa unajua kwamba ndani ya jina la Yesu kuna nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo linapotamkwa jina, ugonjwa unasema sina nguvu ya kushindana na hilo jina. Sema amen, amen. Kansa inakiri kwamba sina nguvu ya kushindana na hilo jina. Hali zote za mwili zinazokuja kufanya mwili kuingia kwenye maumivu au mateso, kila kinachokaa ndani ya mwili wako kinajua hilo jina. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema amen. Katika Wafilipi 2 mstari wa 9 unasema hivi: Mungu amemkirimia na kumuinua yeye Yesu na kumpa jina lililopita majina yote. Kusema nini? Sio kwamba jina la Yesu limepita kwa maana ya kwamba lina thamani. Ni kwa sababu jina lile lenyewe, jina lenyewe sijui nisemeje. Haleluya. Sema amen, amen. Okay. All right. Wacha nichukue pochi ya mama. Haleluya. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huyu mama ameweka nini humu ndani. Sijui. Lakini yeye anajua. Sema amen, amen. Humu ndani hii pochi ndio jina la Yesu. Hii pochi ndio nini? Jina la Yesu. Sasa humu ndani humu ya jina la Yesu kila pepo, amen, kuna nguvu iliyomo humu ndani. Ikifunguliwa hii pochi, ikifunguliwa jina la Yesu likitamkwa, kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa vitu vya mbinguni na duniani na chini ya nchi. Kila kiumbe cha kiroho kinajua kuna jina. Mtu amebeba, nimebeba jina la Yesu, nimebeba nguvu ya Mungu, nimebeba amani, nimebeba uponyaji, nimebeba mafanikio, nimebeba majibu ya maombi, nimebeba wingi wa siku, nimebeba ushindi. Humu ndani kuna kila kitu kwenye hili jina. Sasa inategemea mwenye kulibeba hilo jina anafungua achukue nini ndani ya hilo jina. Amen. Inategemea unataka nini. Maadui zangu waangushwe mbele yangu. Fungua hilo jina, tamka ya kwamba kila adui yako hatasimama mbele yako, kila mchawi hatasimama mbele yako, kila anayekutegea mitego atakamatwa mwenyewe. Kwenye hilo jina kuna hiyo nguvu ya kuwafanya maadui zako waanguke mbele yako. Piga kelele, sema amen. Kwenye hilo jina kuna kuwa kutoka umasikini na kuingia kwenye utajiri. Ukishatamka tu kwenye hilo jina, nimebeba jina la Yesu, sema amen, amen. Kuna watu wanabeba jina la Yesu lakini hawafungui yule ndani watumie jina lile kufanya mambo ambayo wengine hawawezi. Okay, jina la Yesu, tafsiri nyingine ni kuyafanya yasiyowezekana. Maana yake ndio hiyo. Sasa unataka nifanye nini yasiyowezekana kwa wanadamu? Haleluya. Na mimi nataka nasema hivi, nitafanya nini? Nitafanya mambo ambayo kila atakayenitazama ataniheshimu kwa jina la Yesu. Kila atakayenifikiria kwa ubaya ataanguka yeye kwa jina la Yesu. Kila atakayekuja kinyume na mimi ataumia yeye kwa jina la Yesu. Anayetaka nife atakufa yeye. Jamani, kwenye hilo jina, haleluya, anasema kiti chake cha enzi kiko kwenye hilo jina, ili atawale milele. Atatawala ndani yangu nikitamka. Amen. Hebu kumbuka hii, kumbuka hii. Haleluya. Sema amen, amen. Kumbuka maneno haya. Kumbuka maneno haya. Akiwa na wanafunzi wake. Akiwa na wanafunzi wake akawaambia hivi, katoeni pepo kwa jina langu. Amen. Ponyeni magonjwa kwa jina langu. Ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Lolote. Tena mjaomba bado, ombeni basi ili furaha yenu ipate kutimizwa. Kwenye hilo jina kuna majibu ya maombi. Humo ndani, mimi sina pesa. Humo ndani ya jina la Yesu iko pesa. Mchukue Yesu, mchukue Yesu, kaa naye. Huwezi kukaa naye kwa sababu muone saa hizi. Chukua jina lake, utakuwa umekaa naye. Tunaelewana eh? Hebu sema ninaye Yesu sahihi. Kwa nini unasema niko naye? Ni kwa sababu ninalo jina lake, ninalo jina lake. Yaani ukishasema unalo jina lake, uko naye. Hii lugha sieleweke. Mnanielewa hii lugha eh? Ukishasema ninalo jina, ninaloliamini, huzungumzi na habari ya Yesu aliye mbinguni, unazungumza yule aliye mbinguni, kwa sababu jina lake unalo, unaye yeye sahihi. Ndio maana nasema nendeni katoe pepo, Pepo anatutii kwa jina lako. Kwa jina ni kumaanisha hawakuwa peke yao, walipoenda na jina walienda na yeye. Na mimi naamini usiku ukilala ukitamka jina la Yesu, Yesu yuko pamoja na wewe. Juu ya mambo usiku unayoyataka yawepo katika chumba chako cha kulala. Ukiamka asubuhi ukiyasema maneno yoyote kwa jina lake, yale maneno unayoyasema kwa jina lake yataenda kufanya Yesu aende kwenye hayo maneno uliyoyasema. Hebu sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kufanikiwa ni maisha yangu, sio maombi. Kufanikiwa ni asilia yangu. Kuanzia sasa hivi nataka nikwambie, wewe ni mtu ambaye Mungu ameshaingia kwenye kufanikiwa kwako, kwa sababu unalo hilo jina. Na ukishakuwa na hilo jina, kumbuka kila pepo walioko katika ulimwengu wa roho wanapiga goti kwenye hilo jina. Haleluya. Hebu sema amen, amen. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake ukishabeba hilo jina hautatembea gizani tena. Kila kitu kilicho kizuri macho yako itakiona, kilicho kibaya utakijua hiki sio changu, hiki ni cha kwangu, hii ni afya yangu, hii ni afya yangu, hii ni baraka yangu, hii ni baraka yangu. Hautashindwa kuona kilicho kizuri. Haleluya. Mwenye afya aseme amen. Sema ninalo jina la Yesu. Kuanzia leo hakuna kitu kitasimama mbele yangu. Matendo ya Mitume 4:12 inasema hivi, kwamba hapana wokovu kwa mwingine yoyote, kwa kuwa hatukupewa jina lingine chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Chini ya mbingu, haleluya, hakuna jina lingine. Chini ya mbingu hakuna jina la kanisa. Chini ya mbingu hakuna jina la mfalme mwingine yoyote anayeweza kuniokoa isipokuwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Sema kwa sauti, ninalo jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu ninayo amani ya kutosha. Haleluya. Haleluya. Sema ninao ushindi wa kutosha. Sema ninayo mafanikio ya kutosha. Sema kwenye jina la Yesu nimejibiwa maombi. Watu wangapi wanajua kuomba? Baba, nyanyua mkono. Unajua kuomba, unamwambia Mungu asubuhi kila siku, mchana, jioni. Basi nataka nikwambie hivi, kwenye hilo jina, lugha yangu ni rahisi tu, kwenye hilo jina, hilo jina limeshabeba majibu ya maombi. Sasa iko hivi, haitakuwa hilo jina eti likakuchelewesha kupata majibu yako. Haleluya. Hilo jina halitakuchelewesha kuyaona matokeo ya mambo uliyoyaombea. Wenye maombi sema amen. Sema sioni kuchelewa. Sema nayaona majira yangu. Kila lolote ulifanyalo katika neno au katika tendo, anatuambia Mtume Paulo, tuliseme au kulifanya kwa jina la Yesu. Hayo mambo yanawezekana. Haleluya. Kwenye hilo jina la Yesu ndio pekee mahali shetani hawezi kukugusa. Anaposema mpingeni shetani naye atakimbia, ni jina la Yesu tu peke yake. Maandiko yanasema kila goti linapigwa kwa vitu vya mbinguni na vya duniani. Sema amen, amen. Sema amen. Kwenye hilo jina la Yesu ndipo mahali panapotokea njia na kweli na uzima. Kwenye hilo jina kuna njia. Mimi sijui nitapata wapi njia maisha yangu. Ipo njia. Hata wiki hii utaiona njia ya nzuri imefunguka kwenye maisha yako. Hata leo utaona njia nzuri. Utaona mahali pametokea upenyo. Piga kelele, sema naiona njia imefunguka. Haleluya. Yaani nazichukua sifa zilizoko ndani ya Yesu. Haleluya. Nazichukua sifa zake. Yeye aliye ndani yake huishi nuruni, haishi gizani. Ninaishi ndani ya jina la Yesu.
Wote hapa tuko tumekutanika kwa jina lake na yeye yupo katikati. Maandiko yanasema hivi, wawili au watatu wakutanikapo kwa jina, mimi nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo siko hapa na wewe alafu yeye yuko mbinguni, yuko hapa kwa sababu jina lake ndio yeye. Yeye ndio Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye nguvu zote, yeye ndio mwenye kutenda yasiyotendeka na wanadamu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye hilo jina anasema kwenye Marko 16 kwamba hilo jina limebeba ishara zitakazotembea na wewe. Sema amen, amen. Jamani, sijui kama inaeleweka. Umeamini kwamba kuna jina ninalo lililoniokoa. Haleluya. Kwenye hilo jina ziko signs, ziko ishara zitakazoambatana na wewe. Na mimi naomba Roho wa Mungu akufungulie sasa kutembea na hizo ishara. Biblia inasema they will accompany those who believe. Yoyote anayeamini, ishara. Ishara ni nini? Haleluya. Jamani, ishara ni nini? Wewe Mswahili. Mura.
Naam.
Ishara ni nini?
Ishara ni kitu ambacho kinaendana na jambo lenyewe husika.
Ehe, umejitahidi. Mbona mnaniangalia chini? Mnaogopa nisiulize maswali? Ninaenda Moshi, lakini sipajui Moshi. Amen. Na sina mtu wa kuniongoza nifike Moshi. Bwana asifiwe. Lakini kuna vibao vimeandikwa barabarani kwamba hii barabara inaenda wapi? Moshi. Utakiamini hiki kibao au utaacha kukiamini? Yes. Mtu anayejua maana vibao vya barabarani akikisoma anajua nimefika. Amen. Sasa jina la Yesu linakupa wewe mahali kukuelekeza. Haleluya. Kukufikisha mahali unatakiwa kufika, kazi unatakiwa kuifanya, mafanikio unataka kuwa nayo. Jina la Yesu halitakupoteza. Ninataka niwe mtu aina gani? Beba hilo jina, lina ishara itakayokupeleka 1, 2, 3, 4. Itafika mahali hazitazidi 5, hazitazidi 2, hazitazidi 10. Yaani utajua tu nimetoka hatua ya kwanza, hatua ya pili, kuna kibao kimeniambia kilomita 10 kufika Moshi. Haleluya. Sema amen, amen. Hautapotea ukiwa na hilo jina. Hautaanguka mahali, hautaibika mahali, hautapoteza muda mahali. Sema amen. Nilishawahi kuambia hapa, nilikuwa na miaka midogo sana nikiwa Marekani, nikawa na appointment ya kwenda jimbo moja mbali sana na nyumbani litakalochukua mwendo wa zaidi ya masaa 12 kuendesha gari, na mimi ni kijana mdogo kama shamba, mdogo kabisa. Nitaendaje huko, nitafikaje? Sijawahi kutoka ndani ya jimbo ambalo nimekaa kwa wazazi wangu. Sasa ninaendaje? Nitafikaje huko? Zamani hizo unaambiwa hakuna GPS, unapewa kitabu kama hichi ambacho kinakuelekeza kama ramani. Ramani ya barabara zote zinakuambia utakapotoka hapa chukua barabara namba 1 au namba 2, imeandikwa namba 3 au namba 5. Kwa mfano barabara ya hapo mnaposema roundabout ya bypass, roundabout ya bypass ukifika tu pale kuna kibao kinakwambia 212. Uende hivi au uende hivi, 212. Lakini 212 inakupeleka kwenye barabara nyingine inayokufikisha kwenda Nairobi. Utaikuta hiyo barabara pale sehemu ya Ngaramtoni. Amen. Na hiyo barabara ina namba yake. Sasa Ulaya wanaishi kwenye njia ya namba. Kwa hiyo nikaangalia namba ya barabara yangu, nikitoka hapa naenda namba fulani kwenda namba fulani. Hiyo nikiishika ninafika Washington bila shida yoyote. Nikawa dereva mzuri, nikaondoka zaidi ya masaa 6, lakini nikafika mahali nikachoka, nikaacha kuangalia namba ya barabara yangu. Mabarabara yamepandiana namna hii, nikapotea. Sikujua barabara yangu imepotelea wapi.
Sikuwa makini katika kufuata ile ishara inanielekeza. Amen. Na mimi nataka nikwambie, vibao vya barabarani vitakupoteza kwa sababu ya mchanganyiko wa mambo mengi, lakini jina la Yesu halitakupoteza kukufikisha mahali unapotaka. Mambo mengine yatajaribu kuingilia, lakini hilo jina la Yesu litakusimamia mpaka litakufikisha. Sema amen. Sijui kama umenielewa hapo. Mimi pamoja na kwamba nina ramani la hapa, zamani wanaita atlas. Wangapi wanakumbuka atlas? Mpaka na watoto wadogo kuna atlas ziko shuleni. Okay. Haleluya. Sasa nikuulize, atlas ya kwenda Singida barabara ni namba ngapi? Wewe. Na atlas umenyanyua mkono. Na wewe ndio unapakia magari hapa yanaenda Singida, yanaenda Mwanza. Hajui hata namba ya barabara anayepakia magari. Sasa ndivyo ilivyo. Tunaweza tukapotea kwenye vile vya wanadamu, lakini kwenye jina la Yesu limebeba muujiza ambao hautapotea, limebeba uponyaji ambao hautapotea, limebeba baraka hautapotea, limebeba miaka mingi hautapotea, limebeba kila kitu. Just follow the name. Hallelujah. Piga makofi, sema amen. Sema amen. Ehe. Wana wa Israeli wakaambiwa, mimi ni Bwana Mungu wenu, nimewatoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, ili niwafikishe katika nchi ya asali na maziwa. Amen. Sema amen, amen. Na Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wenu, na yule atakayezaliwa anaitwa Mungu Mwenyezi, mwenye nguvu. Na anasema hivi, nitakutoa, nitakufikisha, hautapotea. Hebu sema sitapotea. Okay, hebu angalia kitu fulani. Angalia destiny yako. Angalia unaenda wapi. Mbinguni, kwenye eneo la mbinguni, I can assure you mbinguni tunafika. Hebu sema mbinguni nafika. Sema basi kwa sauti, nafika.
Mbinguni nafika.
Piga kelele, sema sio maombi ya mtu. Sema nimeona kibao chenye jina la Yesu kimenihakikishia. Ongeza sauti, sema sitapitishwa jangwani nikafa. Ili jina linanichukua kiurahisi. Unajua ilivyokuwa wakati Musa amewachukua Misri, ameenda nao Musa, Biblia inasema wakabatizwa wakawa na Musa na nini, wakaenda hao wakaangukia jangwani. Lakini alipoinuliwa mtu anaitwa Joshua. Amen. Musa mtumishi wangu amekufa, inuka sasa wewe. Joshua ni jina lenye maana Yesu. Hilo jina Yesu likawa sasa limeinuka juu ya watu zaidi ya milioni 2, likatamka hivi, uwarithishe watu hawa nchi hiyo nzuri niliyowapa. Na Joshua hakuingiza Israeli jangwani. Na mimi naamini jina la Yesu halitakupitisha kwenye msoto mahali, halitakupitisha kwenye madeni mahali, halitakupitisha kwenye masukosuko ya maisha. Litakuinua moja kwa moja. Bahari iliyoko mbele au mto Jordan ukifurika, bado lile jina lilopita majina yote litakausha maji ya Jordan, na yatatindika na yatasimama, na wewe utapita kama katika nchi kavu. Sema amen, amen. Hebu sema hilo jina lina nguvu. Haleluya. Sema amen, amen. Kwenye hilo jina kuna mambo ambayo Petro anasema hivi, mtakapotubu kwa hilo jina zitakuja nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa ni nini? Jamani, kuburudishwa ni nini? Yaani zitakuja nyakati, season ambazo, asante mama, season za kufurahishwa.
Amen.
Lakini ni kutoka kwenye magumu, amen, mapito mabaya, dhiki na shida, alafu unaingia kwenye kuburudishwa.
Kuburudishwa.
Sasa mama amesema tu kwa ufupi kufurahishwa, lakini kuburudishwa ni nini? Ni kuyapata mambo yako, amen, uliyoyahitaji. Kwa mfano, nachukua mfano wa kijinga kabisa. Tuchukulie mfano wa kijinga. Kuna harusi. Amen. Kuna nini? Harusi ya ndugu zako, jamaa yako, mwanao, mtoto wako, harusi fulani. Amen. Bwana harusi yeye hashughuliki na ule msosi siku ile kama utamburudisha. Burudiko la bwana harusi ni mkewe, burudiko la bibi harusi ni mumewe. Sisi wengine ndio tunaenda kuselebuka na kuburudishwa. Kila mmoja anaenda pale ameweka nia njema moyoni, naenda kula na naenda kunywa na naenda kudansi. Haleluya, haleluya, sema amen, amen. Ile hali wanaiandaa. Mimi ni mwoga sana kwenda kwenye harusi za watu, kweli ni mwoga. Amen. Lakini kuna watu hata usipowaalika wanakujaga kwa sababu wanapenda kuburudika. Amen. Na kinachowapeleka pale, kwanza mandhari ya maeneo, chakula chenyewe, vinywaji na watu wenyewe, na muziki utakaokuwa una entertain pale unaleta burudisho fulani. Amen. Sasa ukienda kwenye harusi hakuna chakula, hakuna muziki, hakuna DJ, hamwezi burudika. Unakuta bwana harusi mwenyewe kanuna, bibi harusi kanuna, maana hakuna cha kuburudisha. Wacha Mungu akupeleke kwenye mahali pa kuburudishwa, mahali ambapo furaha ya moyo wako itafika kileleni. Haleluya. Hebu sema nitafikishwa kileleni kwenye furaha ya mambo niliyoyapokea kwenye jina la Yesu. Tunakubaliana eh? Wasio na afya wapokee afya. Sema amen. Wasio na uchumi mzuri wapokee. Piga kelele, sema amen. Ongeza sauti, sema na sadaka yangu inabadilika. Jamani, si mnapenda na sadaka zibadilike? Mnafikiri kwamba mnapendaga kutoa hiyo mnayotoa? Hampendi. Hampendi, ukweli hampendi kutoa hiyo sadaka. Nani anapenda kutoa anachokitoa? Hamna. Hamna. Mimi nafahamu nyie mlivyo rohoni. Amen. Yaani unataka ukija hapa, amen, lile lipochi la wamama lile lijae bahasha, vitu vya kufaa, likiteremshwa kwenye kikapu. Nilikuwa nachunga kanisa moja zamani mahali fulani, sitaki niseme, na wahesabu sadaka walikuwa zaidi ya 10, maana sadaka zilikuwa nyingi eh? Na ni kanisa, yaani mtu wa chini akileta sadaka ilikuwa labda ni shilingi 10,000, ni mtu wa chini. Wengine 40,000, laki, 500,000, milioni, milioni 2. Sasa nilikuwa na mwanamke mmoja, mama mmoja, saa ya kuhesabu sadaka ndo anavaa kanga. Akija tu akishika bahasha hivi anajua ni nzito, anaiangusha kwenye kanga. Mzee mmoja mpole akawa anaona bahasha zinaangukia kwenye kanga ya mama. Baadaye akamwambia mama, mbona bahasha zinaangukia kwenye kanga? Akamwambia niache na mimi nile sadaka. Nikaja nikaletewa hiyo habari, nikacheka kweli. Kuna mtu anaweza kaiba, kumbe issue sio kuiba. Ninachotaka kusema hapa ni bahasha nzito. Amen. Nilishawahi kukuta migogoro kwenye makanisa mahali natembea. Watu wanaoambiwa wahesabu sadaka, mchungaji akiwabadilisha wanahama kanisa na wanagombana na mchungaji. Sasa kwa nini mnagombana na mchungaji kama mna si mlikuwa mnahesabu tu? Nimekuta huko Mbeya huko wazee wa kanisa wanainuka kinyume na nani? Kumbe wakienda kuhesabu tena. Jana nilikuwa nahadisiwa na mzee wa kanisa mmoja wa hapa mjini hapa, kanisa moja hapa mjini. Anasema, ndugu yangu, mimi mwenyewe tu nikienda kuhesabu sadaka naendaga na shati la mkono ili niingize ndani. Hii ni dunia. Sio kila mtu anasema Bwana ni Bwana, si ndio eh? Haleluya. Ikanishangaza, anajisema Usipopewa kuhesabu sadaka, wewe mchungaji, tutatoana roho. Sasa mimi nilikuwa na mshirika wangu huko Mirerani, kanisa lilikuwa kubwa. Huyo mama alikuwa anaangushia kwenye kanga akiondoka, na mimi nasema hivi, bado hamjafika mahali, nataka mtoe. Amen. Sema amen, amen. Mtoe mpaka mhesabu sadaka aseme, e Mungu wangu, wananiona. Yaani likishikwa libahasha limeletwa lina milioni 8 hela ya gari. Jamani, unatoa hela ya nini? Jamani, mwache kufikia tu kumwambia Mungu asante kwa 1000 uliotoa. Mwende juu. Amen. Wangapi wanapenda kwenda juu na sadaka zao? Hebu sema Bwana Yesu, naongeza kipawa cha maongezeko ya ufalme wako kwenye uchumi wangu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya. Sema amen. Haya, la mwisho kwenye hilo jina la Yesu kuna kitu kinachoitwa power, nguvu, mamlaka. Amen. Naomba Mungu akupe hivi, ukilibeba hilo jina, amen, ubebe na nguvu zake na mamlaka yake. Haleluya. Ulibebe hilo jina, ukisema neno tu, in the name of Jesus, ardhi, milima, miti, viumbe vinavyoonekana vinaingia kwenye tetemeko kwamba kuna mtu ametamka jina la Yesu katika mji huu. Na mimi nataka iwe hivyo kwako. Jina la Yesu likitamkwa kwenye kinywa chako, kila kilichokuwa kimeinuka kinyume na wewe kianze kutikisika, maana iko nguvu ya jina hilo, iko power, iko mamlaka kwenye jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Sijui kama naeleweka hiyo. Amen. Sema ninalo jina la Yesu. Sema tena, ninalo jina la Yesu. Kwa jina hilo kila goti litapigwa. Kwa jina hilo kila shetani atakimbia. Haleluya. Haleluya. Anasema katika Ufunuo 12. Ufunuo 12. Anasema na mbingu ikaambiwa ifurahi, nao wakaao humo ndani yake. Ole wa nchi na vyote vilivyoko kwenye bahari, maana shetani ametupwa huko, ana hasira nyingi. Mstari wa 12 anazungumza ya maneno, lakini mstari wa 11 anasema wakamshinda. Haleluya. Sema nimebeba jina la Yesu, nimebeba na ushindi nilionao. Sema nimebeba ushindi. Okay, jina la Yesu kwa mara ya mwisho ni mwanzo wangu na ni amen yangu. Ni mwanzo wa mambo yangu yote kufanikiwa na ni amen yangu. Hakuna atakayeingilia. Sema jina la Yesu ni amen. Sema tena jina la Yesu ni amen. Sema tena jina la Yesu ni amen. Tunakubaliana ni amen yako? Ukishasema tu kwa jina, kila kitu katika ulimwengu huu kitakutii, kitakuogopa. Tusimame. Tusimame.